It hurts to love someone and not to be loved in return. But what is more painful is to love somebody and never have the courage to tell that person how you feel. And that is what exactly which is happening to KDF. KDF. Maybe God wants us to meet a few wrong people before meeting the right ones, so that when finally we meet the right person, we will be grateful and know how to live with that grateful person. KDF, nimeona watu wengi sana wamecomment, wamesema ama KDF achukue huyo bibi yake. KDF, kiukweli huyo mwanamke ako smart, she's beautiful, vile anaongea is innocent, japo hatutamjudge manake unajua mtu anaweza akaongea so polite, so smart, akaonekana yuko sawa, lakini hatujajua tabia yake iko namna gani. Lakini from the look of things, huyu mwanamke anakaa so innocent. Huyu mwanamke anakaa yani hata vile anazungumza maneno mepesi tu, na pia nafurahi Senior Dave amepitia simu yake kidogo, japo si kwa undani sana, lakini sioni kama ameona kitu kingine hapo ambacho kiko na taswisi taswisi. Manake the way I know Senior Dave, angeona kitu hata kama ni chembe chembe, hey, ndio kingetoka nje chote chote kabisa tuweze kukifahamu. Sasa ndo na mimi naungana na hawa watu ambao, angalia hizi comment hapa, angalia hapa, watu wanasema KDF anguka nayo, KDF usapata mke, KDF Mungu amekutunukia. Hata mimi naweza nikamwambia KDF anguka nayo. Yes, manake huyu mwanamke anakaa so innocent, lakini hili dume lingine linamharibia maisha. Mwanamke mwenye alikuwa anaingia chuoni, lakini naye kwa sababu ya kupenda akadanganywa kidogo, mimba ndio hiyo. Haya, masomo yakawa vipi? Off. Akaacha masomo, kisha na maana akaona ako sawa, hasa apata mwanaume mwenye wanaweza wakakaa na yeye, wakastruggle na yeye mpaka waka make it in life. Lakini wapi, kumbe mwanaume ni timu mafisi, timu mafisi. Ameacha kwake, ameacha mke mzuri na watoto. Haya ndio yule kiguna njia, ameenda kwa KDF. Ndugu yangu, saa hii ni kuambia yule jamaa nakula marawe na supu. Nikasima tu na kasupu kamarawe ndiye anakula huko kwa sere. But anyway, kabla sijakuambia kile ambacho kimenilete hapa, kama huja subscribe kwa Amanya Media, tafadhali fanya hivyo. Amanya Media, sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave. Tunapenda sana ile kazi anafanya. Sawa. Tuanzie wapi? Tuanze kwa Valentines. Valentines inakaribia. Valentines inanogea pole pole, inachongea chongea kidogo kidogo. Sasa nimefurahi manake nimeona KDF. KDF utaenda Valentine sasa. Naona ka Valentines kakinogea kidogo. Yule jamaa akifanya Valentines kwa seri, akifurahikia na wafunga wengine huko. He. Anguka nayo. Kwani iko nini? Manake, kile kitu ambacho kimekubaliwa huku duniani, hata mbinguni kimekubaliwa. Na angalia, naona watu wengi wamekubali, wanasema KDF enda nayo, KDF anguka nayo, KDF twende nalo. Hey, hata KDF hapa naona anasema unajua Senior Dave kuna venye, eh? Sema tu hatutakulaumu. Hakuna shida. Angalau hata kama ni siku moja, angalau moyo wako ukafurahikia kidogo. Maana yale yenye tumeweza kuona, yale yenye umeweza kupitishiwa na huyu so called a wife.
Lakini by the way, huyu former wife wa KDF, kitu hamkuwa mnajua kabisa, she was not a wife. She was not a wife, but a woman. Yes, she is a woman but not a wife. Exactly. Manake a wife material hawezi aka behave in such a way. Manake kama yule mwanamke kweli alikuwa anapenda KDF na anajua kweli huyu ndiye bwanangu, alipowasiliana na yeye akamwambia kwa sababu ya hali ya kazi amekuwa disabled, kichwa amegongwa risasi, mguu umekatwa kwa sababu ya hali ya kazi. Kama ni mtu kweli alikuwa anampenda, angesympathize na yeye na amungojea akimuuliza, tafadhali utakuja lini basi nyumbani tukuone. Lakini yeye sasa badala ya hayo ni kuanza kumtusi akiwa anakuja, hey, wewe toa disability hapa, mimi sikutaka kukaa na mtu mwenye ako disabled, mimi sikukutuma uende kuwa disabled. Jameni, na amekuwa akifanya kazi akikutumia pesa nyumbani, ukikula mpaka umeamua kabisa ukaenda kuchukuana na hicho kimwanaume chembamba kinakaa ni kama already kiko na ugonjwa, unaishi nacho, unakula nacho pesa ya KDF. Na kuambia wewe sasa utalia tu, utalia utalia, kama utaangalia kesho mtu anatolewa out, ukiwa unaangalia unasema I wish ningekuwa ni mimi. Gari yenye uliletewa itatoa mtu mwingine tofauti out. Huo ni ukweli, manake hakuna mtu mwenye anaweza akakubali tena kurudiana na wewe, hata kama atakuwa ameroa kiasi gani, hawezi. Hata ukienda uchipake sijui ni Carolite ama uchipake nini, there is no way unaweza kuwa attractive sahi, never. Wewe paki vile ulivyo na uende huko kwa seri, utafutane na hiyo kinyangalika chako, mkae nacho hapa nje. KDF Valentines naona inanogea vizuri sana. Good. Hiyo mimi nimeweka tick. Nimeona na mashabiki wengi sana wameweka tick. Wamesema KDF enda nayo, anguka nayo. Nini nini? Nimeweka tick. Tusonge mbele. Kitu kingine, Senior Dave. Senior Dave. Unajua sometimes watu wanachukulia hapa kuwa sisi tunaongea ongea tu hivyo na hatuoni kile kitu ambacho tunaongea. Lakini najua Senior Dave anajua zaidi ile kitu ambacho tunaongea. Manake kuna mambo mingi ambayo tumemwambia Senior Dave fanya hivi, na kweli akifanya hivyo Senior Dave anaendelea kusongea tu mbele vizuri vizuri. That is why hata mtu akikuja hapa anitusi afanye nini, sisi tuko na Senior Dave na tunafanya kazi na Senior Dave. Sasa Senior Dave, kuna watu ambao wanaweza wakakuchongerea vibaya, watu wanaweza kucha wakakuzungumzia vibaya. Maadui ambao Senior Dave uko nao ni wengi. Na malisia nikikuipia kasiri, Senior Dave, napenda sana DCI Njagi alisema weka CCTV camera. Nimeona hiyo video ingine hapo, umekaa tu kwa ofisi yako, unastukia bu mtu amekuja kidogo kidogo, unaongea mwingine amepisha, anataka maplates. Senior Dave, unafaa uweke kaharamu mahali na mlango uwe mbali, si mtu anakuja mpaka anakufikia ndiye anasema hodi. Mtu anasimamia mbali kama anakuhitaji, hata anaponyesha tu haramu. Kwanza anafaa uweke ile yenye niliona yenye mtu akiponyesha kutoka kule unafinya hapo inafunguka kama katifi, unamwangalia, ah, huyu ni nani? Ni fulani fulani. Hata kuna kamaiki hapo nje unamuochi kidogo. Eh, wewe ni nani? Ah, mimi ni fulani fulani. Umekujaje? Unataka nini? Mnaelewana na yeye kabisa, ndio unasema sawa, ingia sasa. Lakini kama sio hivyo, hiyo ofisi yako venye inakaa hivyo, mtu anakuja tu kama mwenye anaenda chooni, anakuja tu, ah, Hapa si ni kwa Senior Dave, si mlisema anakaa hapa? Akipata mlango unarudishwa, ndiye anaweza kabisa tu kidogo. Haya. Lakini kama mlango uchapishwa, uchafungwa hata kidogo, mtu anatembea tu. Anaingia ndani. Hiyo haikai mzuri hata kidogo. Anyway, yote hapo hayo tutajaliwa, CCTV siwekwe, security iwe tight. Sisi tunalilia security ya Senior Dave, manake Senior Dave ako na maadui wengi wenye hawapendi ile kazi ambayo anafanya. Anyway, mimi nafunganya sangu sasa hivi nikiwaambia Mr. KDF, hapa usitupe mbao bwana, usitupe mbao, usije ukangochia ngochia, manake Waswahili wanasema ngocha ngocha utapata mwana si wako. Sasa basi, kama mwana anaweza kuwa ndio huyu ni wako, pepana na yeye, nenda na yeye. Ngocha ngocha utaumiza matumbo bwana. Wow. Si Mungu awabariki mashabiki wangu. Nawapenda sana, naendelea kusubscribe tuweze kufika elfu ngapi? 3. Tumeingojea kwa muda lakini tunafika.